Fresh.
Eh bwana, mambo vipi? Kama kawa, mimi naitwa Winnie Mari na leo niko na Buse, kaka fulani hivi meisho sana. Mambo vipi?
Timu ya Yusha sana.
Oh, jioni.
Mambo ni fresh kama yanavyoenda ndo tunaenda nayo hivyo hivyo.
Kama mbele.
Kama mbele yani.
Wewe hutaki kabisa comedy za kibongo bongo mwanangu, unaondoka huko.
Sio kwamba sitaki za kibongo, nafanya, lakini mimi huwaga napenda kujiita so comedian. Mimi napenda kusemaga mimi nipo tu yani, ukitaka kucheka cheka, ukitaka kununa nuna, mimi hainihusu.
Haikuhusu.
Yani wewe ukicheka sawa, ukinuna sawa, kwa sababu sio kila mtu atapenda unachofanya. Unaweza ukahisi umechekesha kumbe umeuzi. Kwa hiyo inabidi uache watu wachague ni upande gani watakaa. Wacheke, wasicheke. Kwa hiyo maana mimi ni content creator, maana sio lazima muda wote nichekeshe.
Muda mwingine unaudhi watu.
Kwa sababu unaweza ukafanya kitu huyu akapenda mwingine asipende.
Ete.
Yeah.
Content zako nyingi nazifananisha na mbele kwa sababu huwa sometimes saa nyingine zinakuwa serious sana. Saa nyingine yani unajua kama mtu ambaye anafuatilia content za mbele na za kwako kama zinaendana hivi. Hii wewe uliwaza vipi mpaka ukaamua kupita engo hiyo?
Kwanza dream yangu yani mimi dream yangu ni kutembea mataifa mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana nikaanza kufanya hivyo. Tamaa yangu ya kuzurura zurura nikajikuta nimezurura kwenye upande huo pia, kwa sababu ili niweze kutengeneza connection kubwa nje na kupata yani kupata fan base kubwa nje. Sikuangalia sana nyumbani, kwa sababu nyumbani watu wanafanya kile kitu anachofanya huyu ndo anafanya, wanafanya ndo anafanya huyu. Kwa hiyo nikaamua nije na hicho kitu na nimefanikiwa kuteka watu wa nje wengi. Nashukuru Mungu yani hivyo.
Kuna kunifanya juzi na Ilu unampata Ilu, jamaa mmoja yuko SA, mbongo yule.
Mbongo.
Nilifanya naye interview akasema wa makomedian wa hapa, by the way aliwapa na ushauri, akasema kwamba wanatakiwa Kiingereza kiwe kingi sana ili waweze kuteka soko la ndani na la nje. Wewe naona miisho yako sometimes unawazingua watu wa mbele, una mix mara umeongea maneno yaeleweki, Kikorea sio wapi wapi. Wewe Kiingereza vipi hapo kwako?
Block ni nyingi, tutaelewana tu. Yaani tuende tu, yani block ni nyingi, imradi tufike. Kiingereza mimi najua, lakini sio sana kama navyojua lugha zingine kama Kichina, Kikorea na baadhi ya lugha zingine kama Kihindi, Kinepal. Yaani English ni kidogo sana, ila zile lugha hizo ndo nazijua sana.
Ah, kumbe ni kweli zile sio miusho.
Sasa miayusho, si unaona nikiongea na watu wanajibu na tunajibizana.
Acha basi.
Sasa ingekuwa miayusho mtu angejibu.
Okay, sawa. Buse, nimekuelewa. Sawa, tunafahamu kwamba uko serious. Na tunaona hiko ambacho unakifanya. Tunajua hautanii ndugu yetu, lakini unasema kwamba wewe ufuatilii comedians na content creators wa hapa Bongo. Kwa nini? Focus yako iko wapi? What do you mean? Kwa nini? Yani huoni uwezo unoma wa content creators pamoja na comedians kutokea Bongo, ama hii imekaaje?
Kwa in short mimi hata comedy za hapa au content creators wa hapa siwafuatilii sana, labda nikutane na video yake. Kuna mtu anaweza ukaniambia nikawa simjui afu watu wakaona kama dharau.
Acha basi.
Lakini ni kwa sababu mimi niko busy sana, naangalia nje sana kuliko hapa, kwa sababu haiwezekani. Unajua hapa mimi naona kila mtu anafanya kitu kile kile, huyu anafanya hichi, anafanya hichi, watu wanakopiana, wanaigana. Kwa hiyo unakuta video uliyoikuta kwa huyu, huyu labda aliweka anaingia bafuni, huyu anaweka anaingia chumbani. Kwa hiyo ni yale yale, maudhui yao ni yale yale. Kwa hiyo mimi nikaona ni bora nije na kitu changu, na ukiangalia kuna baadhi ya vitu mimi navifanya hapa hamna mtu anayefanya hapa Tanzania, hata East Africa.
Acha basi.
Sasa kwani
Wabongo waelewi kabisa yani. Wanazingua.
sio kwamba siwaelewi, mimi napenda kitu kizuri, simkubali mtu mmoja mmoja, ila napenda kitu kizuri. Mtu akifanya kitu kizuri mimi na support. Yeah, yani sina mtu naye mkubali kwamba no hiyo jamaa anatisha, no. Mimi na watu na vitu nakubali vitu vizuri, yani content ikiwa kali mimi naikubali.
Kuna wakati unaanza, by the way sijui ndo ulikuwa unaanza au ilikuwa vipi? Ulikuwa una content zako fulani hivi za kuzingua kwenye madaladala, kwenye hivyo kwenye wamama mtaani hivyo nini unajua eh. Hujawahi kupata matatizo yoyote kupitia zile content?
Mimi bwana sijawahi kupata matatizo na siombei matatizo. Ila mimi ambacho napenda yani ukitaka kujua mimi kitu nilicho nacho, mimi na ile convince power. Naweza nikakuuzi na nikakufanya ukacheka hapo hapo. Yaani mimi naweza nikakupandisha alafu ukashuka ukawa mpole na tukaanza kucheka. Yaani na hicho kitu, kwa sababu kwenye zile content mtu akipanda akiwaka, wewe haitakiwi uwake, mtapigana, utaonekana umefanya fujo. Kwa hiyo inatakiwa mtu akipanda Wewe unashuka unakuwa mjinga, yeye awe ana akili vizuri, wewe uonekane tu mjinga basi ili upate kitu chako. Kwa sababu ukipanic ukapanda na wewe ile tena pale utengenezi comedy au content, unakuwa umeenda kufanya fujo na kuzua taharuki.
Of course hiki ni kitu ambacho mimi pia kiukweli kutoka kwako Buse huwa mimi sikikubali. My brother, I have to tell you the truth. Yani mimi nitanyoosha. Hiki mimi sikikubali. Kuna baadhi ya maneno mwanangu unatumiaga kwenye hizo live zako na content zako ambazo unakuwa unazifanya. Yamekaa kimeyusho sana. Kwa mtu ambaye anakufuatilia iko ambacho unakifanya, kuna namna haijakaa sawa, especially kwa hii generation, watoto na nini ambao wamekuwa sometimes sasa hivi wana simu na wanaingia kwenye TikToks na wanakutana na content zako. Huoni kwamba unajaribia mzee wangu kutumia hayo maneno ambayo ya kimeyusho hajakaa poa?
Sasa kitu kama labda kaguru kama mwana. Napendaga kuitaja pia. Kaguru kama mwana ni maana yake ni mguu wa mtoto.
Unao.
Sio ninao. Kwa mguu wa mtoto ni neno ambalo ni tusi kani? Sio tusi.
Acha basi.
Wanatumiaga sana hizo, lakini sasa sio matusi, ni maneno tu ya kawaida ambayo ni kutokana na wewe utakavyoyapokea. Ndio maana nasema ukipokea vibaya ni wewe, ukipokea vizuri ni wewe, ukicheka cheka, ukinuna nuna.
Eti. Bwana, shukrani kwa time yako. Buse, Mtumbadi, kofia hiki vipi? Kitoe uchawi nini?
Identity. Unajua watu wanashindwa kuelewa, wananiambia eti badilisha kofia. Unajua, nikibadilisha kofia utaona wananyamaza tu, yanakuwa hivyo. Kwa achana na watu. Hii kofia mimi ndo navaa na sivui. Na sio uchawi, ni kitu ambacho nimeamua kuvaa kwa sababu kuna watu kibao wanavaa. Ukiangalia hata wale kina nani, kina Kichecho walikuwa wanavaaga sana ile kofia, Beneficial alikuwa anavaa sana ile kofia. Washikaji kibao wana mionekano fulani ambao ukimuona unajua ni saizi mtaani mtu akipita na kofia kama hiyo watu wananitagi. Yaani wanampiga picha wananitagi. Buse, Buse. Umeona mambo? Kwa hiyo kofia imekuwa ni brand kuzidi hata sura yangu. Wala sijui kwa nini.
Kwa hiyo ikipotea hiyo mwanangu atupo na Buse.
Nazo nyingine kibao kofia karibia 7. Kwa hiyo nabadilisha.
Hivi hivi. Acha basi. Kwa hiyo mtu akiona kofia kama hii, ana hela.
Sio ana hela. Hasa una hela wakati mimi ninazo 7 ndio uje uniuzie kofia. Mmoja sina hela mgaigai. Madeni kama yote mtaani.
Sawa, sisi bado tunaendelea kukupongeza kwa kuendelea kutengeneza mashabiki wengi sana kwenye mtandao wako wa TikTok, lakini recently pia tulikuona huko na Silly Music. Mimi nampenda sana huyu dada kamchina kale ambako kamekuwa kakifanya challenges, lakini pia kakifanya covers za wasanii wengi wengi, especially nyimbo za Diamond, nyimbo za Zuchu. Amekuwa akifanya hivyo. Alikuja Tanzania juzi kati na alipita pia kwenye Lavidavi ya Diva the Boss ya Wasafi FM na alifanya interview pale, ilikuwa noma sana. But sisi tulimuona yuko karibu sana na wewe Buse, au sio bwana? Tukawa tunajiuliza pengine labda wewe ndio ulikuwa ni connection ya Silly Music kuweza kufika Tanzania, au sio bwana, na kumuona akiendeleza na harakati zake na vitu vingine kama hivyo, ama ilikuwaje? Mlikutana kutana vipi? Connection ilikuwaje mpaka akaja TZ?
Yule mimi nakumbuka nakutana naye ilikuwa mwezi wa 3. Ya tulipanda naye live tukapiga story nini na nini, nikawa nimemwalika kuja huku. Ya akasema atakuja, ilikuwa ni kama utani. Umeona? Tukawa tu tunaongea hivyo hivyo, tunaongea hivyo hivyo kila siku kwamba nakuja nakuja nakuja, mwisho wa siku yuko Marekani, sijui Trump alikuwa anazingua zingua sijui nini, kwa kama ameniambia inabidi ashuke Kenya, after Kenya ndo ruje huku. Mimi mwenyewe kama unaona juzi kati hapa nimetoka nimeenda Kenya, nimempokea Kenya, nimetoka naye Kenya, nimekuja naye huku Tanzania.
Kwa hiyo connection ni yako.
Connection ni yangu. Sasa sijajua kama kuna watu wengine, kwa sababu unajua mtu anapokuwa anakuja sehemu lazima anaweza kaa hata anawasiliana na watu mbalimbali. Lakini hata sasa hivi hapa akitaka kutoka kwenda sehemu lazima aniambie mimi. Chochote anataka kufanya lazima aniambie. Ndio maana hata kama unaona kwenye interview alikuja, nimekuja naye mimi. Umeona? Ingawa ile usiku mimi anakuja pale mimi sikuwepo. Umeona? Lakini zote mizunguko yote mpaka ile jioni nilikuwa naye mimi.
Wifi yetu ni kupitia live.
Sasa subiri sasa masuala ya wifi hayo. Eti wifi yetu.
Live si unajua TikTok ikakupatia
Mimi rafiki yangu tu yule. Hamna cha wifi yenu nini, yule mimi rafiki yangu. Ikitokea kahawa fresh tu.
tena kutoka Korea mpaka Tanzania. Hawezi kuniambia.
Ikitokea ikawa hivyo mnavyodhani ni fresh tu, tumuombe Mungu kwa sababu vijana ni wengi wanatamani zile rangi, unajua.
Naona kina Jaymondi wako mbele nini na wewe ndo unaondoka nini?
Kama mimi nipo Tanzania sana, nikienda kokote lazima nitarudi hapa. Dream yangu mimi ni kutembea nchi mbalimbali, lakini sio kwenda kuishi. Ni kwenda kama mtalii na kurudi. Kusema nikaishi, ndugu yangu, hamna sehemu utavimba kama kwenye nchi yako.
Yeah, mimi nakupongeza mwanangu Buse kwa sababu unajua vitu ambavyo unavifanya kwa mtu mwingine anaweza kaona kama utani, akaona kama mieyusho, lakini Leo hii kitu ambacho unakifanya kimezaa impact kubwa sana, kuona una tour yako ya East African Tour. So hicho sio kitu kidogo mzee wangu, ni jambo kubwa sana. Mimi nakupongeza, keep doing it, au sio bwana? Keep it up man, usikate tamaa, endelea kupambana and everything's gonna be alright. Ni hayo kupitia front page. Tunatoka Bongo tunaenda kwenye short break, tukirudi nitakuconnect.
Refresh.